Matokeo ya elimu kwa mkoa wetu yalikuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo tulipowapa changamoto madiwani kwamba jamani, hebu tuone namna nzuri ya ubunifu na nimefurahishwa na huyu diwani kwa ubunifu wake, lakini ilikuwa kama utani kuja kuomba ushauri, nikashauriana, nikamwambia basi nadhani kitu hichi kinawezekana. Amekifanya, na nilichofurahi ni ule ushirikiano wa wanafunzi. Tumeona wanafunzi katika umri mdogo wameweza kuwa wabunifu, kutengeneza friji ya loko, lakini friji. Wametengeneza website, vijana wadogo sana hao. Wametengeneza local AC, kama unaweza ona kile kijumba ndani unapata upepo mzuri. Wameweza kuchora ramani. Kwa hiyo inatupa foundation kwamba hawa vijana unaweza ukawatengeneza mindset zao zikawa za kuvumbua vitu na ukawapa chachu ya kufurahia ile elimu, na isiwe tu elimu ya kukariri darasani mtu anapata cheti, lakini elimu ya kuwa ubunifu, kwa sababu tunachotaka sisi ni hawa wanafunzi wafike level ya kuwa wanavumbua vitu. Nchi yetu hii tuna watu wana akili sana, lakini tunawezaje kuwa channel kukawa na taifa la watu ambao ni wabunifu zaidi, wakabuni solution ya changamoto ambazo zinatukabili sisi kila siku. Kwa mimi nimefurahi na hii na roll out Kinondoni nzima katika manispaa hii. Tunataka wanafunzi wa kila shule wawe wanaweza kuwa na forum ya kukutana na wanafunzi wengine katika dhana ya kuwa wabunifu, alafu wakabuni kitu mpaka mwisho wake kikaonekana. Ile kwa hawa wanafunzi inawajengea mentality ya kuwa creative, lakini mentality ya kuona a finished product inaweza kufanyika hata bila kusubiri mpaka amalize shule. Kwa hiyo inawafanya waelewe pia malengo ya kusoma sio tu kwenda kukaa ofisini, lakini kuwa na ubunifu ambao utasolve matatizo yetu ya kila siku.